Kama tu leo Jumapili hivi, kesho si ndo nitakuwa peke yangu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Unaona nini? Yeremia aliulizwa unaona nini? Akasema ufito wa mrozi. Kaambiwa umeona vyema. Sijajua mwana Kibaga unaona nini? Yaani wewe ukiwa unatazama, unatazama nini? Tunamshukuru Mungu kwa sababu anayaona hayo hata sisi tusiyoyaona kwa macho ya damu na nyama. Amen. Yeye anayaona, na kama anayaona amekusudia kufanya jambo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukae. Viongozi wa fellowship tupo? Sema nipo. Fellowship mnaanzaga saa 12:30. Sasa mbona saa 10 hamkuwepo? Amen. Ninamshukuru Mungu aliyetupa ratiba hii kwa wakati na majira haya. Ninajua kuna kitu ambacho Mungu anataka kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na somo linalosema, lakini kabla ya kutaja somo niseme neno hili. Hii sio semina kama semina ambazo tumezizoea. Hii ni semina ya maombi. Amen. Hii semina tutakuja kuomba zaidi. Haleluya. Tutaingia kwenye kuomba zaidi. Sio kwamba tutapata maarifa, maana hatuwezi kuomba pasipo maarifa. Maarifa tutapewa na Roho Mtakatifu, lakini zaidi tutakuja kuomba. Haleluya. Kwa hiyo kama ndani mwako unasikia kuomba kuomba hivi, unatamani kuomba, jipange kuomba. Na nataka tu niseme neno hili kabla hata hatujaenda mbali. Kama utakuja kuigiza, utaigiza live. Amen. Kama utakuja kuigiza, ninamaanisha utaigiza live, nikiwa nasema hivi, kama kuna yeyote anakuja kucheza na kazi ya Mungu kwenye hii madhabahu, ataigiza live.
Amina.
Somo linasema hivi, ili uweze kufanikiwa lazima ujue ulimwengu wa roho unavyofanya kazi. Ili niweze kufanikiwa lazima niujue ulimwengu wa roho unavyofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninapozungumzia ulimwengu wa roho, ni sehemu isiyoonekana kwa macho ya damu na nyama, lakini ndiyo asili yetu tulikotokea. Hivi tunavyoviona katika mwili ni kopi ya ulimwengu wa roho, lakini original ya hivi tunavyoviona ni kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tunaona kwenye kitabu cha Mwanzo, Mungu wakati anaumba alisema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu, kwenye kitabu cha Mwanzo 1 kuanzia mstari wa 26. Alikuwa anaumba kwenye ulimwengu wa roho, sio kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo sisi tumetokea kwenye ulimwengu wa roho kuja mwilini. Amen. Na alichokifanya kwenye ulimwengu wa roho ili kije mwilini, kulitokea tamko. Alizungumza akasema na tumfanye mtu. Aliposema na tumfanye, akatokea mtu, akafinyanga udongo, akapulizia pumzi yake, alipompulizia akawa nafsi yake, akawa mwanadamu. Lakini ni mpaka tamko lilipotokea, ni mpaka tamko. Okay, tunasoma kwenye Mwanzo hiyo hiyo 1 kuanzia mstari wa kwanza, sema hapo mwanzo mbingu ilikuwa alipoziumba mbingu na nchi kulikuwa ukiwa, utupu na nini? Hata hiyo kweli? Sema wakuta hapo mnasoma Biblia jamani. Kulikuwa giza, utupu Hakukuwa hakuna kitu. Lakini alipotaka vitu vitokee, na anasema Roho alitulia juu ya vilindi vya maji akasema. Kwa hiyo ili kitu kitokee lazima vitu viwili viwepo. Lazima roho iwepo. Ikisha tuwepo roho, neno. Haijalishi ni roho ipi. Inaweza ikawa ni roho ya giza, inaweza ikawa ni roho ya nuru. Ulimwengu wa roho umegawanyika katika sehemu kuu mbili. Huo tunaozungumzia, ulimwengu wa nuru na ulimwengu wa giza. Amen. Kwa hiyo hata mwilini humu tunapoonana tunatembea, tuko watu wa aina hizi mbili, wa nuru na giza. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kama ulimwengu wa roho umegawanyika sehemu mbili, basi tujue, kwa sababu nimesema haya tunayoyaona mwilini ni kopi ya kwenye ulimwengu wa roho, na huku wanadamu tunaotembea tuko watu wa sehemu mbili. Unaweza ukakuta huyu ni mwanajumuiya ya ulimwengu wa giza, huyu ni mwanajumuiya wa ulimwengu wa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa ndio maana nimesema ili kitu chochote kitokee kinatafuta vitu hivi viwili: nuru, no, neno pamoja na roho. Ni roho ipi itakayosababisha kitu kitokee? Anasema roho alipotulia akasema iwe nuru, ndio nuru ikatokea, vitu vikaanza. Akasema kitokee hiki, kikatokea, kitokee hiki, kikatokea, kitokee hiki, mpaka roho alipotulia akaanza kuzungumza. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nisipozungumza hakuna matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukakaa ukasema kwa kweli Mungu anajua. Hata hii hali yote ninayoipitia hii anaijua. Ni kweli anaijua, lakini usipozungumza utakaa hapo hapo. Na shetani atakutafuna mishikaki na Mungu wako akiwepo na akiwa anakuona. Amen. Tumejikuta tunapita kwenye vitu vigumu, kwenye mazingira magumu, kwa sababu ya kutafuta tu. Tunafikiri Mungu atafanya. Mungu hafanyi kama hujatamka. Wewe ukilala, wengine wako macho wanazungumza, wanakuzungumzia kitu gani? Ndio maana nasema ili ufanikiwe, tafuta kwanza kujua ulimwengu wa roho unafanyaje kazi. Hakuna kinachotokea mwilini pasipo kutokea rohoni. Amen. Hata haya tunayoyaona kuna mahali yametokea. Haleluya. Tunayo hali tunayoiona, kuna wenzetu walituwahi wakazungumza. Sisi wakati tunasema neema imefunuliwa, neema neema, wengine walikuwa wanajua katikati ya hii neema iliyofunuliwa ufalme wetu hautapata nafasi. Wakakaa kwenye nafasi wakazungumza, tuone hakuna kipindi kitakachokuwa na nguvu, hakuna kikundi chochote kitakachoelewana, hawa watu hawatakuwa na lugha moja, wakiitisha vipindi watakuwa wanakusanyika watu watatu. Ni nini kimetokea rohoni? Kuna waliokaa wakazungumza. Kwa hiyo haviwezi kutokea tu hivi, sio jambo la kawaida. Na ndio maana nimeuliza, unaona nini wewe unapokuwa ukitazama, unaona nini? Nasema tuna watu wa aina hizi mbili. Wewe kama kwa ulimwengu wa nuru, mtukuze Yesu. Lakini kuna wengine tuko hapa na tunasalimiana, Bwana Yesu asifiwe, amen, tumsifu Yesu Kristo, amen, lakini ni wa ulimwengu mwingine.
Amina.
Tuitikie amina huku na moyoni tunajitafakari. Yaani nijioji mwenyewe, nijiulize ni wa ulimwengu upi? Yaani mimi natumika upande upi? Naweza nikawa niko hapa lakini hata kuzimu haishtuki. Yaani kuwepo kwangu usimpi shetani chochote. Yaani anaona raha tu, yaani anakuangalia kama mkate na chai kwamba huyu tukimdumbukiza tu ameshaloa. Hamna kitu hapo. Lakini sivyo Mungu anavyotaka kutuona. Anataka sisi tuwe tishio kwenye ulimwengu Kwa giza. Tukiwa mahali wajue kwamba kuna watu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia kitabu cha Waefeso sura ya 6. Kitabu cha Waefeso. Kitabu cha Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 10. Kitabu cha Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 10, neno la Mungu linasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Pointi yangu ya msingi, hatimaye mzidi kuwa hodari. Kwa nini tuwe hodari? Kwa nini tuwe hodari? Lakini tuwe hodari wapi? Katika uweza, katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Sio katika sisi, katika uweza wa nguvu za Bwana. Ndio nataka tuwe hodari huko. Wapi? Rohoni. Huko, sio mwilini. Kwa sababu gani? Anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za shetani. Kwa hiyo shetani ni mtu mwenye ila, hawezi kukuachia kirahisi rahisi. Mstari wa 12 anasema, kwa maana kushindana kwetu sisi, yaani ukae ukijua hata tembele la shilingi 500 utalila kwa mashindano. Kwa maana kushindana kwetu. Kwa nini tunashindana? Kwa nini tunashindana? Si tunajua kushindana? Hakuna mashindano kama hakuna tunachoshindania. Amen. Tunashindana, kuna kitu tunatakiwa tukipate. Tunashindana tutwae ile kombe. Tunashindana niwe na ndoa. Ninashindana niwe na afya. Yaani afya yangu iweze kukaa sawa, lazima rohoni nishindane. Watoto wangu wasome, wafaulu masomo, lazima kuna mahali ni ya mimi nishindane. Kwa sababu kushindana kwetu sisi tunashindana kila siku. Sasa mwenzangu, wewe kila siku umekula raha, hauna mashindano, umekunja nne, kumekucha unasema Bwana ajua. Yaani shetani amejiinua. Wakati anajiinua wewe ulikuwa wapi? Kwa nini wewe kuinuka? Haleluya. Wakati shetani anaanza kujiinua, wewe ulikuwa wapi na wewe usiinuke? Na shetani anapojiinua na mimi nikainuka, kwa sababu kushindana kwangu mimi si juu ya damu na nyama, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uweza wa nguvu zake. Kwa hiyo si kwa nguvu zangu, ninapoinuka kushindana, ninalo jeshi, ninao ulinzi, ninao usaidizi wa kupigana hiyo vita. Lakini nikikaa nikasema Bwana ajua, Bwana atafanya, kwa sababu na tuna mistari kabisa ya kutupa ushahidi. Amesema kabla sijaomba anajua. Sikiliza, anajua unachokihitaji, kwa sababu kabla ya wewe kuwepo alikutengenezea mazingira ya namna gani utaishi. Anajua unahitaji mchicha, anajua unahitaji fedha, anajua unahitaji nguo, anajua, yani anajua unachokihitaji. Lakini omba. Omba. Kabla hatujamkosea Mungu, Mungu alikuwa anatupa, yani nataka hiki, chukua, chukua, chukua. Lakini tulipokosea, mpaka nitoe jasho niombe ndio atanipa. Kwa sababu gani? Baba yetu Adamu alipoulizwa akasema, si wewe huyu mwanamke uliyenipa. Aha. Kwa hiyo nilikuwa najua unahitaji mke, lakini kumbe mpaka uniombe ndio nikupe, usije ukaleta lawama. Ninajua kabisa unahitaji kazi, ninajua kabisa unahitaji mume, lakini mpaka uniombe nisije nikaleta ukasema Mungu mimi hii hata hili sikulitaka. Omba mwenyewe ili atakapokuwa kigumegume useme kwa kweli niliomba. Usiwe na wakumsingizia. Amen. Haleluya. Twende kwenye kitabu cha Wakorinto, Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili. Ni hapo twende kwenye Waefeso. Kuna kitu nakitafuta ili tufike kwenye pointi yangu ambapo leo tunaweka Wakorinto wa pili 10. Wakorinto wa pili 10.
Kuanzia mstari wa 3 anasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili. Nimesema vita yetu ni ya wapi wapendwa? Rohoni. Lakini tunakaa rohoni. Si tuko mwilini eh? Aha. Aya. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Hatufanyi vita kwa jinsi ya nini? Kumbuka kwenye Waefeso kule amesema hatimaye tuzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uweza wa nguvu, zile nguvu za rohoni kule. Ndio maana katika mwili tunaishi, lakini vita tunazopiga hatupigi katika mwili. Mimi umenitukana, sikutukana, si ndio? Sikutukana, lakini subiri nitakapokaa peke yangu nitakutukania huko huko. Amen. Kwa sababu nikianza kwa umenitukana na mimi nikakutukana, na maana tunafanya mwilini. Lakini utakaponitukana mimi ni mjinga, tukana tu wewe. Lakini ikitoka hapo na mimi naenda sehemu yangu sahihi itakayokukamatia kisawasawa. Ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Ni kweli tuko hapa, tunayoyatazama haya kabogo tunayaona ndio, lakini hatutayashughulikia mwilini. Hautapita nyumba kwa nyumba nikawachukua watu nikawaambia njoo ibada. Sitawaambia watu mwe mnajifunza kuwahi ibadani Jumapili, tujifunze kumheshimu Bwana. Lakini kuna mahali ninapoweza kwenda nikawafuata. Tunajua kwenye kitabu cha Wafalme, yule mfalme anataka kwenda kupigana na jeshi la Israeli. Wanapanga mipango yao, watapita njia hii, wanateguliwa, wanapita huko. Sasa nani anapeleka siri zetu huyu? Akatokea mtu akasema hayupo, ila kule kuna mtu hata akiwa chumbani kwake amelala huwa anajua tayari unayozungumza wewe hapa. Yeye anakaa rohoni, anapigana rohoni, anashambulia rohoni. Ili hapa watu waje, lazima sisi tupigane rohoni. Ni nini kilichowashika akijawafunga? Yaani hapa unaweza kukuta yuko mtu anasema yani sasa nitamani kwenda hata huko kanisani, yani hata muda wenyewe ndio huu umeenda. Sio yeye, amekamatwa kwenye ulimwengu wa roho. Tunakwenda katika mwili sawa, lakini hatutafanya vita kwa jinsi ya mwili. Tunafeli, hatufanikiwe, hatushindi, hatupambani, mapambano yakaleta matokeo kwa sababu tunaenda mwilini. Mwilini sisi sio kwetu. Sawa, watu wa Mungu. Mimi huwa napenda kusema hivi, si wote, kuna mtu ana nguo ile ambayo yaani tunaitaka nguo ya kushindia, si ndio? Lakini na nguo zangu zile kashasema special, zile maalum zile, sio? Sasa mwilini ni nguo ya kushindia, ni nguo ya kushindia, lakini mahali pangu pa kujidai ni rohoni. Nisipojua kucheza rohoni nitapigika, tutapigwa, tutashindwa. Lakini tukijua kuweza rohoni, tumekuwa washindi. Na shetani ndiyo hicho hicho anachotuzuia, kwa sababu anajua tukiweza kwenye ulimwengu wa roho ana chake, tutajua kumkung'uta kisawasawa, kwa sababu silaha za vita zetu sisi zina nguvu za rohoni kushinda za kwake. Lakini za shetani sasa hivi zinaonekana zina nguvu kwa sababu sisi za kwetu tunazitumia nje ya eneo ambalo sisi sio kwetu. Yaani unataka kushinda vita lakini unaanza kupambana mwilini. Sio sawa. Hauwezi kushinda. Huko ofisini unaanza kukutana na ofisini kwako. Oh, sijui mimi fulani, unaanza kujibishana mwilini. Usijibishane naye mwilini, wewe huku mwilini sio kwako, atakushinda tu. Samaki ukimtoa kwenye maji ukamweka hapa, si hata kuku anampenyoa anamla anamaliza. Kwa sababu hapa sio kwake, hana ujanja. Sasa wewe mwanadamu unatakeje kupambana huku ambako wewe sio kwako? Huku sio kwetu sisi, shetani atatutafuna tafuna.
Wanajua. Ukisikia mvua zimenyesha wanasema simba sijui. Wanajua mtateleza sijui ile mieleka huko sijui mfanyeje. Vivyo hivyo shetani anajua. Anakutoa rohoni anakuleta mwilini kwa sababu anajua huku una uwezi kushinda. Na wala huku Mungu hayupo kukupambania vita mwilini. Nafikiri nishatoaga huu ushuhuda hapa. Siku moja nimekaa sebuleni. Nikaa naona tu kama maruweruwe tu kama mauzauza, naona watu wamekaa tu wengi nyumbani kwangu, mara wananibeba, mara sijui vilio, misiba. Nani kafa? Yaani hivyo tu, yani kama movie fulani. Ghafla naletewa picha sebuleni, kuna jeneza kubwa, naona picha ya mume wangu. Nikasema we, wacha. Nani mja leo hii sasa? Mimi akaambia kweli umekosea njia. Nafikiri ulikotumwa sio hapa. Na wala sikutumia nguvu. Hapo hapo nilipokuwa nimekaa, nikatamka nikasema hivi, kwa kipimo kile kile mlichonipimia na wachanganyia na kuzidi huko. Apandacho mtu. Nafikiri ukitaka kile kitu ambacho ushasikia ladha yake kwamba ni kitamu, unatamani na mwingine aonje. Sasa wewe kama hujaonja unanileteaje mimi? Onja kwanza wewe. Ukishasikia ladha, niletee na mimi. Nikageuza, wala jua alikuchwa. Mtu kala mweleka hapo hapo na akaondoka. Akamwambia tangulia, tutakutanaga huko kwa baba. Haleluya. Haleluya. Lakini ningeanza kulia, sijui nini, nikamaki, akanileta mwilini. Na naanza kutafuta hapo, naanza kutafuta sijui ni nani mchawi. Mimi sitaki kumjua mchawi, ila ninajua kwamba yupo aliyepangwa kufanya haya, huyu aliyepewa agenda, kwa sababu najua kwenye ulimwengu wa huu wa mwili tuko falme mbili, wako wa giza na wa nuru. Kwa hiyo aliyekubali kuwa mfadhili wa shetani kuchukua nafasi yake, abebe kwanza hili kabla ya mimi, kwa sababu mimi uwezo wa kubeba sina. Wewe mwenzangu mwenye huo uwezo wa kubeba, nisaidie kidogo kwanza. Haleluya. Ingawa tunaenenda katika mwili, jamani, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Watoto wetu wanasoma darasani, ndio wanasoma science, sijui nini, sijui physics, sijui vikorokoro gani, vipindi vyote ni kweli wanasoma, lakini ushindi hauko kwenye yale makaratasi, uko kwenye ulimwengu wa roho. Lazima twende kwenye ulimwengu wa roho, tupangue, tugeuze, turudishe. Haleluya. Haleluya. Kila kipande kina waliowekwa kusimamia. Ukiona kuna mahali Mungu amekuweka, kwenda wewe ni mwalimu unafundisha, usijiulize kwa nini mimi ni mwalimu. Jua niko hapa kumwakilisha Yesu. Kwa kama mimi niko hapa kumwakilisha Yesu, nijue kwamba kuna mwingine yuko hapa kumwakilisha shetani. Kwa hiyo tuko watu wawili hapa kwenye hii nafasi. Kwa hiyo usije ukaanza kupambana na mtu ukafikiri unapambana na mwenzako. Sisi sio wale. Akikujia mwilini mwambie sawa, nashukuru. Yaani kuwa mjinga ndio nashukuru, lakini subiri atakapokukuta sehemu nyingine isiyojulikana, ndipo watajua kwamba kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Ushajifunga na kibwebwe. Namwambia shetani, sikia na kujia kwa jina la Bwana, utaachia ulichokishika. Nafasi yangu hautaikalia, hautachukua haki yangu, watoto wangu hautawanyanyasa, watoto wangu hawataumwa, wala ndoa yangu sitapigana na mume wangu. Chochote ulichokipanda kuleta magomvi unakichukua. Haleluya. Lakini ukitafuta kushindana mwilini, sisi wengine tulioolewa, ukapekua na simu, ukafanyaje, ukapigana na ngumi, utapigana mpaka nondo zikatoka, na matokeo upati, na watashinda upande wa pili, kwa sababu kule wao huko nje wanakujua, sisi hatukujui kwa sababu sio kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Okay, tuendelee hapo kwenye hiyo Wakorinto. Tumefika kwenye mstari wa ngapi? Mstari wa 4. Anasema Maana silaha za vita vyetu si za mwili. Kwa hiyo ukinitukana nikakutukana, mimi niko mwilini, wakati hiyo silaha yangu mimi haina uwezo. Wapendwa, tunaelewa? Lakini silaha ya kwetu sisi haina uwezo huku nje. Hivi si tunajua tukiita moto na moto upo? Je, hapa nikisema moto upo? Sasa unatakeje uwashe moto uje uteketeze huyu mtu mwilini? Unataka uwake wapi? Silaha zetu sisi sio za mwili huku nje, hazipo huko, hazifanyi kazi. Ulimwengu wa roho ni sehemu isiyoonekana kwa macho ya damu na nyama. Na kupigana kwetu hiki kinachokuja kutokea mwilini huku kanipa shida kimetokea huko. Kwa hiyo usitafute kubomoa bati, bomoa msingi. Nikishaangusha msingi na huku kote kutabomoka. Amen. Kwa hiyo tukisha ujua ulimwengu wa roho unakwendaje, aya, shetani imekula kwake. Haleluya. Haleluya. Anasema bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Mstari wa 6. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kumbe silaha yangu inaweza ikateka nyara. Nikiamua kuwateka hapa wote ninawateka, inakukamata. Mnafikiri kwa nini watu wanakuwa kama mazezeta, wanakamatwa huko, wanakuwa kama mbumbumbu, wanakamatwa rohoni, wanakuwa hawana maamuzi ya kwao. Mtoto akiambiwa, si tunaona wengine sasa hivi, wengine wanawekwa kwenye sufuria, wanawekewa na nyanya na vitunguu, wanarostiwa. Yaani mwaka wa kurostika kwa kuwa mtamu kama rosti. Mwaka wa kuoga mikosi mnaoshwa na soda na miminiwa. Mwaka wa kulamba jasho la nabii, jasho lenye upako. Jamani, isituhurumie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Silaha zetu zina nguvu katika Mungu, hata kuangusha ngome na kuteka nyara kila elimu, kitu chochote kinachojiinua juu ya elimu ya Mungu, silaha yangu mimi inaweza kufanya. Lakini nikitafuta kushindana mwilini, umeisha, umekwisha. Utagombana na kila mtu, utanung'unikia kila mtu, utalaumu kila mtu, lakini sio kweli. Na nataka nikwambie mtu wa Mungu, usije ukafikiri nilivyo mimi ndivyo ulivyo wewe. Kila mtu ana package ya kwake. Nyota ya huyu na ya huyu ni vitu viwili tofauti. Umepewa kwa kadri ya nguvu za Mungu. Kwa hiyo nikimtazama huyu ninaona kitu kingine, nikikutazama wewe naona kitu kingine, lakini mkikaa pamoja tunasimamisha kitu kimoja. Na ili kitu cha Mungu kisionekane, shetani anapiga rohoni ili kitu cha Mungu kisitokee, kwa sababu cha Mungu kiko rohoni, walioko rohoni wanakitafuta rohoni, wanakileta mwilini. Tunamuona Yesu. Tutasema hivi, kweli nimeshawahi kukutana na Yesu? Ndiyo. Ndiyo. Yesu tunakutana naye kila siku. Nakutana naye wapi? Kwa watu wake. Lakini ukiwa mwilini huwezi kumuona. Na anazungumza. Na unajiuliza, hivi Mungu ndivyo alivyo ajabu hivi. Ukishatamka neno ndivyo Mungu alivyo ajabu, umekutana naye hapo. Bwana asifiwe. Kama tuko hapa tunasema tunaenda kuzipinga ila za shetani, tujue kwamba na washetani wako hapa wamekuja kupinga ya Yesu. Kwa hiyo hapa ni falme mbili lazima zishindane. Kushindana kwetu. Ndio maana nimesema wiki hii ni ya kushindana. Nashindania nini? Ndio najua kila mtu ana maisha yake. Lazima uingie kwenye kushindana. Lazima niingie kwenye kupambana. Ni kazini nipambane, ni afya yangu nipambane mpaka kieleweke. Na tukisha pambana tukashinda huko nje, hata huko kanisani hatutabuguziana hata kidogo, kwa sababu tutakuwa tuko huru. Kwenye kitabu cha Yohana nafikiri ni 16 6:15, yaani kama sio 16 ni 15. Yohana 15:16. Anasema sio ninyi mmenichagua, bali ni mimi nimewachagua, nimewaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba muombalo Baba kwa jina langu awape. Kwa hiyo mahali popote ulipo hujajipeleka. Kuwepo kusali hapo hujaamua wewe, ila sasa hujaja hapa kuonyesha sura, hujaja hapa ili tujue kwamba upo. Uko hapa kwa ajili ya kumzalia Mungu matunda. Kama niko kwa ajili ya mission ya kumzalia Mungu matunda, kumbuka na shetani naye yuko hapa, ana watu wake aliowaweka kuhakikisha wanamzalia matunda. Kwa kama tunajua shetani yupo na Mungu anatafuta ajidhihirishe, na shetani anasema na mimi nataka kujidhihirisha hapo, vita vyetu sio vya kitoto, wanasema. Kwa hiyo usitafute vitu vyepesi vyepesi, usitafute tu maisha yaende kilegelege. Na usije sema mimi mbona nimeokoka na mbona hivi na hivi na hivi. Hapana. Kuokoka kwako hakumzuii shetani kuja kukujaribu. Atakujaribu sana tu, lakini wewe umekaa wapi? Uko mwilini, uko rohoni? Ukikaa mwilini atakugaragaza, lakini ukikaa rohoni atakujaribu, lakini kushinda ameshashindwa zamani. Amen. Kule rohoni yeye alishashindwa, anatushinda mwilini tukikaa mwilini, kwa sababu sisi vita silaha zetu sisi hazina uwezo huku, lakini kule tunamudu. Amen. Anasema kwenye kitabu cha Yeremia, watashindana. Hawajazuiliwa kushindana, wanaruhusiwa kushindana, lakini ni kosa la jinai kukushinda. Amen. Kwa hiyo ukiruhusu wakushinde, umetoka rohoni kwenye silaha zako umekuja mwilini. Na sisi hatuko tayari kutoka rohoni tuje mwilini, tutakaa huko huko. Ili akileta maneno sisi tunamwendea rohoni, tunamminya rohoni. Mbona mimi tu, mbona mimi tu ndo nachukiwa, mbona mimi tu? Umewekwa hapo kwa ajili ya nini? Hivi si tunajuaga historia ya Samson? Si tunaijua? Samsoni alipokutana na Delila akaenda kuambia baba yake na mama yake kwamba amekutana na mwanamke huko amempenda, si? Wazazi wake si walimgomea? Lakini ninachojua Biblia inasema wazazi hawakujua ulikuwa ni mpango wa Mungu wa kwenda kuoa mwanamke ambaye hawajaokoka. Lengo nini? Mungu atengeneze mazingira ya kulipa kisasi kwa Wafilisti. Fikiri wazazi wako na mtoto wao, wako njiani wanatembea, wamefika njiani, wamekutana na simba. Wamekutana na nini? Simba hawabwekei wao, simba anambwekea Samsoni. Umeshawahi kuisoma hiyo mistari? Anasema simba anaamaka kwa Samson, sio kwamba akawarukia au akawafuata. Tunaweza tukawa tuko wengi kwenye shirika moja, lakini makelele yote yako kwako tu. Usijione kwa nini assignment yako na wengine sio sawa. Ukijua hatuwezi kufanana, hata kama wote tunajiita Wakristo, hatuwezi kufanana hata kidogo. Hatuwezi. Na ukitaka kufanana na wengine ushakwisha.
Amen.
Huyu ni baba na wote walikuwa ni chakula. Kwani simba akikutana na mtu sasa msosi? Lakini kwa nini tunasikia kwa Samsoni tu? Anasema wakati wakiwa njiani wakienda kufikia mchumba, kumwangalia mrembo, wanakutana na simba. Simba haendi kwa kwamba amekutana na watu hapa, nimeona chakula, anaenda moja kwa moja kwa Samsoni. Wakati ukiwa njiani, kuna simba utakutana nao wengi tu. Utakutana na simba magonjwa, Uliyemchagua, kwa sababu anajua ukienda ukafika unakotakiwa kwenda ndio kushinda kwako, ndio Yesu wako kutukuzwa. Sasa njiani, akiwa njiani, twende tukamlarua akiwa njiani. Ukitaka kujua Roho akushuka kwa baba na mama kumsaidia Samsoni, hapo ndipo huwa nampenda Yesu kuliko jana. Roho alishuka kwa Samsoni akamchana simba kama mwanambuzi.
Ndiyo hiyo roho iliyonayotenda kazi ndani mwetu pale tunapopita kwenye majaribu. Silaha za vita zetu hazina nguvu katika mwili, bali zina nguvu katika Bwana, hata kuangusha ngome. Zina nguvu katika roho.
Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Niliwaambia leo na nimesema tunaweka msingi ili kesho upate nguvu za kuja. Wakati Yona ametumwa na Mungu, Ninawi, sio? Tunajua habari hizo. Kitoka hapa nenda kasome Yona 1 kuanzia mstari wa kwanza. Ndio maana nataka ujue kwamba kama Mungu anasema sio wewe uliyenichagua, ni mimi nimekuchagua na nimekuweka mahali kwa kazi maalum ukanizalie matunda. Ndivyo hivyo hivyo shetani anaweka watu wake mahali ili kuhakikisha naye jina lake linakaa hapo, naye anatukuzwa. Tukumbuke kwenye kitabu cha Isaya alisema, nitakiinua kiti changu kuliko mawingu. Siku zote shetani anatafuta kujiinua, kama anatafuta naye kuinuliwa na kujulikana, anahakikisha amekamata watu, amepandikiza vitu kwa watu ili mradi aonekane naye yupo.
Mimi nini ninachokitafuta hapo?
Hebu tuende kwenye mstari kwenye Yona, hatutasoma yote, lakini kuna mstari kama sio wa 7 basi wa 8. Nataka uone kitu hapo, ndio kitakachotupeleka kwenye kuomba dakika hizi chache, na Roho Mtakatifu atusaidie. Yona 1, wewe ukienda soma tu, andika Yona 1 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 9. Naomba tusome kwenye mstari wa, tusoma kuanzia mstari wa 6. Akasema, basi nahodha akamwendea akamuuliza, una nini wewe ulalaye usingizi? Amka ukamuombe Mungu wako, labda Mungu wako atatukumbuka tusipotee. Wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya, mpige kura mpate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani. Kama una Biblia yako naomba uelewe huo mstari. Wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya, mpige kura. Wapige nini? Kura, mpate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani. Basi wakapiga kura, naye kura ikamwangukia Yona. Ndipo wakaambiana, tafadhali utuambie wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako, kazi yako wewe ni kazi gani? Hivi tuna kitu tunaelewa kabla sijazungumza.
Nawe umetoka wapi?
Nchi yako ni nchi ipi? Nawe u mtu wa kabila gani? Sawa, naomba turudi kwenye mstari wa 7. Wakasemezana kila mtu na mwenzake,
Aya, na mpige kura mpate kujua mabaya haya
yametupata kwa sababu ya nani?
Tuko kwenye hii hali tulionayo kwa sababu ya nani? Tumepitia mazingira magumu kwa sababu ya nani?
Okay.
Swali hilo upande wa nuru lazima tuulize, upande wa giza na wao wanauliza. Lakini upande wa giza alamu huwa inawatokea haraka kwa sababu wao nyota huwa inatangulia. Akikuangalia hivi anajua kwamba hapa ni tishio.
Hiyo familia, zaliwa kwenye ukoo, sali pale, sio wewe, ni mimi. Kwa sababu gani? Kwa ajili ya kazi yangu. Yametupata kwa ajili ya nani? Uliyewekwa na Bwana. Yametupata kwa ajili ya nani? Kuna waliowekwa na shetani, ndio maana haya yanatupata. Lazima tupige kura. Sisi kura za kwetu hatupigi kwamba andika vikaratasi, tunapiga rohoni. Tutakutana nao, tutakutana nao na tutajua tumefikia hapa kwa ajili ya nani. Ni nani ambaye anasema kazi yako ni kazi gani? Lazima ujue kazi yake ni ipi. Kazi yake ni kuua. Huyu amewekwa hapa kwa ajili ya kuua vikundi. Huyu amewekwa hapa kuhakikisha watumishi wakisimama madhabahuni neno haliendi kwa watu. Wewe ukikaa hapo, hakikisha kila mtumishi akija hapo unapanda roho ya uzinzi ndani. Kazi yako wewe uliyepewa ni nini? Ndio maana watu wa Mungu, kama uko rohoni, ukienda mahali unaanza kusikia huku ndani kwako kuna waka moto, unaanza kupeleka makombora rohoni. Unajua nimepewa kazi hapa sahihi ya kushambulia rohoni, kuna kitu hakiko sawa.
Sasa na upande wa pili wako kwa ajili ya kazi gani? Ngapi wameelewa? Yametupata hayo kwa ajili ya nani? Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza, mapepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho. Na silaha za vita vyetu si za damu na nyama, bali zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Kumbe silaha zetu sio za mwili. Wakati wao ukiwa umenyamaza, wengine hawanyamaza. Wakati wao ukiwa umenyamaza, wengine hawanyamaza.